Naam. Basi wanasema heshima ni kitu cha bure sana, na heshima hupewa mtu pale anapohitaji heshima, na pia heshima huwa hainunuliwi. Na Mungu anakupa riziki na maisha kutokana na jinsi hali ilivyo, lakini kama wewe hauna mtu wala hakuna mtu anayekufahamu, nani anayekupa heshima? Hii hapa ni kitu anaita Son of No Man. Ni kutoka pale pale Catacomb Production Tanzania, tukizidi kumwaga moto moto ukweli. Lakini kabla tujasonga mbele, tuko na Dr. Kibopile anatuwezesha kwenda sawa katika ngoma hii hapa. Tuende sawa.
Za Yesu. Huyu Yesu amefanya miujiza mingi, alimuponya
Naam. Basi huyu ndio bingwa wetu, wanamwita Dr. Kibopile na Ipinga Dispensary kutoka pande za Mbeya, mdau mkubwa anayetuwezesha kuwa mjini bila wasiwasi wote ndani ya Tanzania.
Israeli wote wakashangaa.
Tuna waganga waliobobea na madaktari wenye uwezo mkubwa katika hospitali yetu ya Ipinga Dispensary. Unaweza ukafika pale ukapata na huduma zilizo makini zaidi, madaktari wenye uwezo, lakini pia ukienda pale utapata dawa zote unazohitaji.
Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi,
Tunapatikana Mbeya, mtaa Mwanjelwa pale, mtaa wa benki ya zamani, ndiko tunakopatikana Bablai. Yaani wewe tu mzee mkubwa, fika pale ujipatie huduma zilizo makini zaidi. Lakini usisahau tuko pia na Simba wa Mwanza, mdau wetu wa nguvu sana, Efron Move Star.
kino ni ya kisasa.
Unawasiliana naye zaidi kwa namba za simu hizo hapo, bila kumsahau Home Video Library kutoka kule pande za Mwanza, sambamba kabisa na Malingumu, wote wakituashia moto mnene huu hapa ya wanaita the Son of No Man.
Israeli
Unajua ni wakati wa kwenda sasa kufanya kazi ya Mungu, au sio?
Nikitembea juu
Unajua kila mtu anaeneza neno la Mungu kwa namna yake. Sasa hii ni ibada yetu, Ipinda Dispensary, twende sawa. Anakuambia Yesu ni zaidi ya kikombe cha babu, au sio bwana?
Yesu ni zaidi, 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 Yesu. Yesu. Usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa watabiri wa dunia, hao ni waongo tu, hao wanakupotezea muda.
Ni kweli
Yesu ni mshindi aliyeshinda,
Yesu ni mshindi aliyeshinda.
anajibu
Nenda hospitalini baba, ukiona mambo magumu rudi kwa Yesu, au sio?
huyu Yesu,
Kwa waganga wa kienyeji upati kitu.
huyu Yesu, Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi,
Hii hapa tunasonga naye kama kawaida, kama dawa, moto mnene, tukienda kuwasha ndani ya Catacomb Production. Hii hapa na Ajosel Production Limited pale Kariakoo, mtaa Likoma na Magira. Basi kama nilivyotangulia kukuambia kwamba siku zote heshima ya mtu ni pale inapojulikana familia yake inatoka wapi. Leo yuko kijana mwita Nena, alikuwa yuko anawinda.
Hey! You!
Hasa bahati mbaya akapita, alikuwa kwenye shamba la watu.
I'm sorry.
Kama samani mzee, sikuwa na nia ya kukuogopesha.
Nana!
Nena, unafanya nini?
You!
Ni wewe unafanya nini kwenye shamba langu?
Down here!
Shuka.
Come down! Hey!
Alimshusha na kuuliza unafanya nini hapa?
Come down here!
Akamshusha namna hiyo.
What are you doing on my land? Eh?
Unafanya nini kwenye ardhi yangu?
I didn't mean to scare you.
Anasema sikuwa na maana kukuogopesha,
Grass cutter.
A grass cutter. On my land. On my
maana unawinda kwenye ardhi yangu.
anything or even hunting is a criminal act.
Hivi hujui kwamba kuwinda ni uhalifu?
Son of nobody, and you have.
Wewe ni mtoto wa nobody, mtoto wa, yani mtu asiyejulikana.
You are blowing this thing out of.
Kaambia lakini bahati mbaya nimekuomba samani.
I'm trying to get a grass cutter.
Eh?
Listen, I will say
Kaambia sikiliza.
more to you. You are not an aborigine of this
Akaambia wewe sio mtu wa mji wetu, wala wewe hatukujui umetokea wapi, hatumjui babako.
fat caution.
He watu wewe.
You movement are moving as if you are teaching. That thing annoys me. Try the caution, oh.
Listen, because you are an Ichie does not give you the right.
Akaambia sikiliza, hata kama mimi ni mtoto wa mtu asiyejulikana, huna haki ya kunifanyia hivyo.
Hey,
Alimvutia panga. Mzee mbona alikata moto?
Respect.
Akaambia heshima. Heshima ni kitu cha bure. Tusije tukadharauliana kwa ajili ya mambo madogo kama haya. Basi mtaalam akachukua panga lake na bunduki yake anaondoka. Mwindaji ni star moja wanamuita Zubby Michael, mmoja kati ya mastaa wazuri sana wa picha za Kinigeria, na nafikiri picha zake nyingi sana nimezichezesha nyingi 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 sana, na mimi namkubali ni mmoja kati ya mastaa wazuri wanaweza kukuchezea picha nzuri ambayo ukaipenda, na mimi nakuhakikishia sitakuangusha, au sio?
I want
Leo basi kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Adera.
to
Adera ana ndugu yake anaitwa Ijoma.
by you.
Ijoma yeye alikuwa ni mvivu sana. Na leo Ijoma anataka aondoke shambani, anasema amechoka.
Here.
Adera ni mtoto wa kufikia.
I wasn't talking.
Anasema sikuwa naongea na wewe, ila nachotaka kuambia mimi naondoka zangu, nimechoka, nataka kwenda kupumzika.
Help. Why don't you continue with the
Kwa nini usiendelee kufanya kazi hii ambayo ulikuwa mimi naifanya ukaimalizia?
What do you mean by the work?
Unamaanisha nini ukisema eti nimalizie kazi yako?
You better go back there and start weeding.
Akamwambia ni bora urudi kule ukaendelee kufanya kazi zako.
Mama, Ijoma, if me, are you going to stop me?
Mama, mwambie Ijoma aache mambo yake. Kwa hiyo nataka kunisimamisha nisiende kwenye mambo yangu?
Friends, that's west with you.
Eh? Sasa subiri uone.
Mama, Ijoma lives, then I'm equally living.
Mama akamwambia eti Ijoma kweli anataka kuondoka, niachie kazi zote hapa.
And you,
Akamwambia na wewe pumbavu.
eh?
Eh? Unataka kujifananisha na Ijoma?
I have warned you.
Nilishakukanya mara kibao. Wacha kujifananisha sawa na mwanangu. Wewe ni mtoto tu wa kufikia, wala hatukufahamu, mtoto yatima wewe.
And continue from where she stopped.
Tena ukiendelea kumfuatilia fuatilia, mwache, endelea pale alikoishia. Binti huyo akaishia zake, anaenda kwenye misele yake kwamba Ijoma Adez alitakiwa aendelee na kazi ambayo Ijoma alikuwa ameianza, yeye aendelee na amalize ya kwake na aendelee na Ijoma.
In this
Akaambia tena ukome kumfatafata mtoto wangu, hatukujui wewe ni umetoka hapa kamshiko.
house,
Umenisikia? Adure, umenisikia pumbavu wewe? Halo, binti aliumia sana kwa sababu hakuwa anamjua babake.
you.
Babake alikufa kitambo. Kwa hiyo alibaki akinyanyasika katika familia, kila siku akiishi kama mtoto yatima. Hali ilimuumiza sana binti huyo. Mama yake alikufa wakati yeye anazaliwa na ilisababisha kuishi katika nyumba za watu. Siku zote watoto wa namna hiyo wanapata tabu sana. Alikwenda kuonana na mpenzi wake ambaye alikuwa anamwamini, kijana ambaye alikuwa anaitwa Obama. Alimweleza shida zake na hata matatizo yake, akimwambia kwamba anaumia sana kwa mateso alikuwa akipata kwenye ile familia baada ya babake kufariki dunia.
And there is no sign of the destiny my
Anasema anashindwa kuelewa hatima yangu inakuwaje. Kwa nini baba yangu kaniacha katika mazingira kama haya? Nashindwa kupata picha.
told me.
Ni mtu wa kuteseka na kupata tabu kila siku. Sijui nifanye nini. Anakumbuka maneno ambayo babake alimwambia siku moja kabla hajafa.
It costs to please my daughter. I will.
Hii ni nchi wanaita Amaracha Kingdom.
Years ago, when your mother gave birth to you,
Anasema mwaka mmoja tu baada ya mama yako kukuzaa alifariki dunia, na miungu iliniambia kwamba wewe una nafsi ya ajabu, nafsi ambayo
with Alaka goddess
Abalaka Goddess, miungu ya Baraka imekuchagua kwamba wewe utakuja kuolewa na mtoto wa mfalme siku moja.
about you.
Binti wakati alikuwa bado ni mdogo.
She foretold that you are of royal destiny.
Anasema wewe, ameniambia miungu ya Baraka ameniambia kwamba wewe una nafsi ya roho ile ya jumba la kifalme.
Beautiful. And she would eventually become the wife.
Utakuja kuwa mke wa prince wa nchi ya Amaracha Kingdom.
You shall rule your kingdom.
Mtaendesha nchi yenu wewe pamoja na mtu wako huyo.
But how is that possible?
Sasa hii itawezekanaje? Alimuuliza babake.
Goddess.
Akamwambia Abaraka Goddess huwa haidanganyi. Muda, hebu leta nione alama kwenye mkono wako.
Is that
Mikono yangu ni michafu, ngoja nikanawe. Binti akatoka haraka kwenda kunawa mikono yake, na hii leo anakumbuka yeye alitakiwa, babake alimwambia atakuja kuolewa na prince, lakini ndoto zake zinaonekana kwamba zinakwenda tofauti, kwani anateseka na kupata tabu.
To you. Go.
Obama alimwambia usijali, najua mateso unaipata, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nakusaidia kwa hali zote.
I want you. And look at me.
Ambaye hebu nitizame,
You will make it.
utaweza, utafanikisha, utafanikisha ndoto yako.
Believe it.
Amini usiamini?
Do you believe it?
Unaamini kwamba utaweza, utafanya? Usiogope, utafanya. Ukiogopa utashindwa kutimiza malengo yako. Ninaamini utafanya. You will make it. Sasa Obama alikuwa akimpenda binti na alimbusu pale, lakini Ijeoma aliwakuta kwamba mama anakuhitaji uende shamba. Ijeoma ana wivu sana.
Mama wants you to go to the farm.
Anasema mama anakutaka uende shambani sasa hivi.
Are you deaf?
We ni bubu nini? We ni kiziwi? Kwenda zako shamba, pumbavu. Basi binti akaondoka aende zake shamba. Hii ndio ilikuwa kileo chake na ndio chakula chake siku hadi siku. Katika nchi ya Maracha Kingdom kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye yeye alikuwa akimpenda sana binti mmoja mrembo. Binti anaitwa Nkechi. Hasa kila siku dogo alikuwa na marasta yake, alikuwa akimfuatilia Nkechi. Yeye anajua rasta ndio dili. Umeona? Sasa tamani sana ambaye Nkechi, nisubiri basi. Mimi si ndio Samu wa ukweli, umenisahau nini? Mimi ndio kama pumzi maishani. Naomba tu binti unisikilize, nikunakwambia maneno yangu mazuri. Ha?
I have never seen another woman who appeals
Anasema sijawahi kuona mwanamke mwingine mzuri aliyenivutia kama wewe.
to you.
Wewe ndio kila kitu.
And you have not been nice to me.
And the whole of...
Na hutaki kunielewa, hutaki kuwa mwema kwangu. Akamwambia kamwe siwezi kuwa na wewe.
But you have chosen to pester me.
Unajua nashindwa kuelewa kwa nini umekuwa ukinisumbua sumbua namna hii. Na nilishakueleza mara kibao kwamba haitawezekana mimi na wewe tukawa na mahusiano. Naomba uniache.
Please,
Tafadhali.
consider me in your thoughts.
Naomba unihesabie kwenye mahesabu yako. Akamwambia sikupendi wala sikuhitaji.
Listen, I will advise you to look for another maiden in your clan. I am not interested in you. I am not. Moreover, I'm in love with someone else.
Anasema mimi kuna mtu nampenda. Siko interest na wewe, sikupendi. Kuna mtu mimi nampenda na huyo ndio kila kitu kwangu. Naomba uniache.
Nobody.
Akamwambia ni nani huyo mtu? Akamwambia hakuna mtu yote atakayeweza kukuoa wewe wala kuwa na mahusiano na wewe. Niambie mtu ni nani? Yeye anajiona kwamba yeye anajikubali kweli kweli. Ogopa sana wanaume wanaojikubali. Yaani wanaona kwamba wao wako sawa kwa kila kitu.
It's the last time you will stop me to utter such rubbish.
Ambaye iwe mara yako mwisho kuja kuniambia upumbavu wako, upumbavu kama huo. Tena koma, unataka kumjua mwanaume wa kazi gani? Mwamba akajikuta binti kamtolea nje nje, kamtolea kavukavu. Hasira zilimpanda kweli kweli, lakini ilikuwa hakuna jinsi, mambo yakaenda hivyo. Sasa kule kwa Nena leo anakwenda zake kwenye shughuli zake za uwindaji. Udogo ando maisha yake. Anatafuta nyama porini, akipata basi anaenda kuuza. Huku kwetu usije ukajaribu hii biashara mwanangu.
Ukishaona kwamba unataka kufa, we nenda tu pale Tanapa, alafu gusa hata kiswala tu, tishia tu mwanangu, mbona utafurahia hiyo show.
Avoid his, please.
Mama akamwambia naomba muepuke huyu mzee, acha kwenda kuinda kwenye shamba lake.
Did it respect
Akamwambia mama, mimi sina mipaka ya kufanya shughuli zangu.
Do you know the circumstances we are facing with the people?
Wewe mwenyewe si unajua watu jinsi wanavyotuchukulia. Akaambia haijalishi, sitaki kujua, naomba uniache.
under any condition, neither are you.
Niko tayari kupambana na hali yoyote, haijalishi itakuwaje.
Nzekwe continue
Nzekwe hawezi kunisumbua mimi hata siku moja.
to contend
Nana,
Nena, sikiliza.
To stay up trouble between us.
Kwa nini ukae mbali na matatizo?
Strength trouble.
Nishakwambia kaa mbali na matatizo.
I don't have strength for their trouble.
Mimi sitaki kabisa kuona kuna matatizo yanatokea. Akaambia mama, tulia, hakuna matatizo yote yatakayotokea, niamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
with. Able treat me like an outcast for something.
Watu wananichukulia kama vile outcast, kama mtu aliyetengwa. Kwa sababu gani? Siko tayari. Mama! Hataki kusikia habari za mama. Chali alichukia kweli kweli kuona mama yake anamfundisha uoga. Wow.
Nna nna ewo, the son of no man. Akpọrọ ya nwa na-enweghị nna, ewo.
That is it.
Akpọrọ ya nwa na-abaghị uru, ewo.
Ogene.
Leo Kechi, wakati anapita njiani kuna mpambe wake alifikiri kwamba atamsaidia kwenye hili.
Gịnị?
Anamuogopa udogo kama kiama.
Nzekwe Ogene.
Ezekwe Gene. Kwanza ukimwona utafikiri mlemavu fulani. Sasa kwa mtu mwenye manyama huwa lazima aone kwamba huyo hamna kitu.
Confronted my mother.
Kaambia sikiliza, umekwenda kinyume na oda yangu, nilishakukanya.
Quiet.
Kaambia funga mdomo. Wewe unajua si nani?
How dare you shut an Ichie up? That you're a son of no man.
Anasema huwezi kututishia. Kwanza wewe ni mtoto wa mtu asiyejulikana.
Abiko were nwayo.
Alivyovuta panga.
Just
Mbona kila mtu alianya?
please.
Tafadhali usiniue. Mzee anaogopa Ezekwe. Akaona, Ezekwe, unaniachaje kesi wakati wewe ndio umenileta huku? Alafu wewe nishakwambia. Kaa mbali. Alipiga magoti mwenyewe. Piga magoti mwenyewe.
Last warning.
Akaambia ni onyo la mwisho.
Last.
Onyo la mwisho. Ukirudia tena utaifurahia hiyo. Onyo la mwisho, usirudie.
Nzekwe.
Ezekwe alikimbia.
Eye of the gods.
Macho ya miungu.
Condition.
Leo kule kwa mfalme wa nchi Amaracha.
But lying there very unconscious.
Amachara. Kuna nini? Mbona kuna hali ya ukimya sana? Mtoto wa mfalme anaumwa sana. Ugonjwa wake haujulikani unatokana na nini?
I know.
Ambaye anajua. Sasa ni kusubiri tu Mungu afanye maajabu yake, kwa sababu ugonjwa wake haujulikani prince anaumwa nini. Huyu ni macho ya miungu.
To go.
Huku kwetu wanaita washika maono.
Not yet his time.
Ila muda bado. Inaonekana muda bado.
Eye of the gods.
Macho ya miungu.
Appreciate.
Nimekuelewa.
Thank you.
Asante sana
Thing you have done.
And I'm
kwa kila kitu ulichofanya. Ambaye ina tabu.
not forget to when he wakes up.
Ila usije ukasahau. Atakapoamka mueleweshe asiache kuja kunitembelea. Hali ya mtoto mfalme haikuwa nzuri kivile. Ilibidi kazi ya miungu iweze kufanyika ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Lakini huku upande wa pili kwa mzee huku, yeye ni Onogu.
I don't like this great.
Anasema huwa sipendi hizi ndevu. Anasema hizi ndevu ndio zinaweka heshima.
I respect.
Inaonyesha kwamba Heshima ipo. Mara wazee walikuja kumtembelea Ezekwe na mwenzie.
Oh, this notice them.
Haya,
Ichie Ogbala.
Akonam himself.
Ichie Ezekwe.
Ichie Ezekwe, karibuni sana. Karibishwa pale fresh, hamna noma.
So, Oriakum, as you can see, my friends are here.
Anasema kama unavyoona mke wangu, marafiki zangu wako hapa.
I have time with them.
Sasa nataka niongee nao kama vipi, unaweza kutupisha dakika kadhaa tukafanya yetu, alafu baadaye utarudi tutaendelea na mambo yetu.
Yes.
Okay, binti akasema poa, haina noma wala nini.
Look at the love.
Don't mind Ezekwe, please. Come. You people should come and sit down.
No wonder.
Please bring cola for them. You people should sit.
Haya.
No wonder you refuse to do what I was doing.
I appreciate this your visit.
Nime appreciate mkutano. Mke wangu, hebu waandalie kalonat kwanza. Wazee wanasema hii sio muhimu sana kama issue iliyokuwa imewaleta.
Huh?
Nwanyị ọma.
Look, when you marry a good wife, your life will be extended on this earth.
Anasema endapo utaoa mwanamke mzuri, basi maisha yako yanasimama katika mstari mnyofu.
Go.
Wait.
All right.
Ni kweli.
Problem.
I was at Igwe Palace today.
Nilikuwa kwenye jumba la Digwe, kwenye jumba lake la kifalme, lakini mtoto wake anaumwa sana mpaka dakika hii hatujui shida ni nini.
Of his prince.
Ambaye ni kweli, na kama mtoto atakuja kufa, basi na maana nchi yetu itakosa mfalme, na umri aliokuwa nayo yule mfalme, ina maana sijui kuna utata hapa.
Boy, since he was small. What kind of ailment is this?
Hawajui ni ugonjwa aina gani unaomsumbua mtoto wa mfalme. Nobody knows.
Well, that the Dibia said is Ogbanje.
Hakuna anayejua.
And so?
Dibia amesema kwamba labda waende kwa Wabanje.
According to the Dibia,
Sasa kutokana na maelezo aliyopata kutoka kwa Dibia, inawezekana itabidi tusubiri tuone nini kinaweza kuja kutokea.
to go. So, because of his refusal to born,
Na kwa ajili ya hili mimi naona inawezekana kuna jambo ambalo liko sawa. Tusubiri tuone miungu inasemaje katika hili. Hii hapa ni sehemu ya kwanza ya picha inaitwa The Son of No Man. Inakuwaje katika sehemu ya pili? Usije ukakosa.
claim.
Ni wewe tu mzee baba, twende pamoko sana kama kawaida.
Our people say that
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.